E bana, wanawake inabidi sasa hivi wamshukuru sana aliyejifunza au aliyeileta makeup. Yani makeup imekuwa ni kielelezo kikubwa sana kinachowafanya wanawake wawe na mvuto mkubwa sana katika swala zima la muonekano katika jamii. Huyu hapa ni Zuhura ambaye tunamjua kwa jina la Zuchu. Yani muonekano wake katika picha hii ni muonekano ambao yani tunaweza tukasema kwamba ni mwanamke ambaye yuko bush na anatafuta maisha. Ukiangalia nywele zake ni nywele za kawaida sana, lakini ukimkuta katika video ambazo anafanya, kwa mfano kama hii video ni video ya Utaniua na pamoja na video ambao alifanya siku za nyuma ambayo alifanya pamoja na Diamond Platnumz. Katika kipande cha video unamwona kabisa Zuchu anang'aa kwa kiasi kikubwa sana, lakini hapa ngoja nikupe siri. Hapo kuna lights pamoja na makeup iliyotumika katika sura yake, lakini hapa baba yangu ameakanyaga, yani sura utazani analima miogo. Hebana, huyu angekosa pesa tungekuwa tumempoteza katika swala zima la kupata wanaume wenye pesa, na wanaume wenye pesa wanataka pisi ambazo ni kali. Basi Mungu akampa basi kipaji na hata sura hata muonekano pia wote hana. Yani kwa kifupi, Zuhura tunaimuona katika skrini hii ya sasa hivi, yani tungekutana naye katika miaka ya sasa hivi, basi tungempoteza katika swala zima la kuolewa. Labda angeolewa na mgumegume mwenzake, maana sasa dunia inaenda kasi sana. Sidhani kama Zuchu akizipata taarifa hizi atafurahishwa nazo. Mi napenda kabisa nikutaarifishe kwamba huyu aliyeandaa makeup anahitaji kupewa credit kubwa sana, kwani amewabadilisha wanawake wengi katika tasnia hii ya music. Yani walikuwa wakisimama katika stage wanaonekana ni wanawake wa kawaida, lakini alivyoleta makeup imewaleta na kuwabadilisha. Mfano ukimwangalia Nandy the African Princess ni mmoja kati ya mtu, ukimwangalia pia mpenzi wake Rayvanny Vanny Boy, wote hawa mivuto yao inasababishwa na makeup. Bana, sitakuwa na la ziada. Bye bye for now.